Rais anayefanya kazi haraka, rais anayeisimamia hii nchi kwa ukaribu, kwa umakini kama Rais Magufuli. Ndugu zanguni, nasema hivi, mimi ni kiongozi wenu, nimeanza zamani kuwa kiongozi wenu, lakini Magufuli kwa kweli anaitumikia hii nchi. Naomba mumpige makofi. Gharama za kuingiza umeme zimeshuka, lakini sasa hivi serikali yetu awamu ya tano ambayo inaongozwa na John Pombe Joseph Magufuli inajenga bwawa kubwa sana katika mto Rufiji, bwawa ili tuweze kuzalisha umeme mwingi kusudi bei ya umeme ishuke, lakini tuweze kuuza umeme nje ya nchi, tutoe huduma kwenye mambo mengine tunapopata fedha za kigeni kutoka nje ya nchi. Magufuli hoye! Magufuli hoye! Ndugu zanguni, kama mnavyojua, Rais Magufuli wakati anaingia madarakani, shirika letu la ndege lilikuwa limekufa. Shirika la ndege lilikuwa limekufa kabisa. Lakini rais wetu John Pombe Joseph Magufuli alihakikisha kwamba miezi michache baada ya yeye kuingia madarakani akaanza mchakato na mkakati wa kununua ndege mpya. Hiyo ni moja ya ndege, na sasa hivi ndege zinatoka Dar es Salaam zinakwenda India, ndege zinakwenda Afrika ya Kusini, ndege zinazunguka ndani ya nchi. Kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza lisali moja, kutoka Dar es Salaam mpaka Moshi lisali moja, kutoka sijui wapi. Kwa hiyo nchi sasa hivi iko ina mafanikio makubwa katika kusafirisha Watanzania na kusafirisha watalii na kuhuisha biashara zetu ambazo zinatusaidia ili tuweze kusonga mbele kama nchi yetu Tanzania. Ndugu zanguni, kutokana na juhudi za awamu ya tano ambayo inaongozwa na Rais Magufuli, pato la taifa limeongezeka. Haya mambo yote mnayoona, mamiradi makubwa yanayofanyika ni kwa sababu pato la taifa limeongezeka kwa asilimia 6.9, wastani wa asilimia 6.9, na mfumuko wa bei uko chini ya asilimia 4.7. Hali ya fedha, na ndio maana serikali inaweza kufanya mamiradi makubwa kwa sababu uchumi wetu umeimarika. Si hivyo tu, Rais wetu Magufuli, maamuzi ya kuhamia Dodoma yalipitishwa mwaka 72. Kipindi chote hicho mpaka leo au mpaka Magufuli ameingia hatukuhamia Dodoma, lakini Magufuli alipoingia mara moja amefanikisha serikali kuhamia Dodoma, na sasa hivi serikali iko Dodoma. Magufuli oye!